Akamdharau mtu ambaye anamcha Mungu kwa sababu ya hali yake ya kiuchumi. Sikiliza nikueleze, yamkini hapo nyumbani kwake alikuwa na maji ya kutosha, alikuwa na mavazi ya kutosha, alikuwa na vyakula vya kutosha, alikuwa na walinzi wa kutosha, lakini baada ya kufa kuondoka duniani, yamkini alitambua ya kwamba hamna maisha tena baada ya kufa. Lakini alipokufa kwake, Biblia inasema ya kwamba akazikwa, akaenda kuzimu, akaanza kulia na kupata mateso, akaomba maji yale ambayo duniani alikuwa anayachezea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maisha baada ya kufa. Haleluya. Mwambie jirani kwamba maisha baada ya kufa. Muulize, umejiandaeje? Umejipangeje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipofika hiyo sehemu ya mateso ambako hakuna tumaini tena, ambako hawezi kutumia uwezo wake kumtuma Lazaro kama jinsi alivyokuwa anamtuma, akasema ya kwamba Baba Ibrahimu, ninaomba mtume huyo Lazaro aje anipe maji kidogo ninywe, kwa sababu ile sehemu, sikiliza, hamna tumaini la maisha. Akalia akaomboleza. Wakati huo Lazaro, Biblia inaambia kwamba alikuwa kifuani mwa Ibrahimu akiburudika, akisema ya kwamba hakika duniani nilifunga maombi, walikuwa wananicheka. Duniani nilihubiri Injili, walikuwa wananidharau. Duniani nilikimbia dhambi kama Yusufu, wakawa wananibwege. Huu ni wasaa wangu wa kuburudika na Bwana wangu. Akafurahi pale na Bwana. Nikutie moyo uliyemwamini Kristo, hakijapoteza chochote. Yeye Bwana anatazama utumishi wako, hakijapoteza chochote. Yeye Bwana atakulipa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha baada ya kufa.